Je, maombi hayo yanaweza yakakatiwa rufaa? Kwa maana ya hayo maamuzi yanaweza kukatiwa rufaa au hayawezi kukatiwa rufaa? Kwa maana ya kwamba yeye kasema maombi hayo hayawezi kukatiwa rufaa ni mawazo yake, lakini na sisi pia tunaamini na kwa msomo wa kisheria ulivyo na kwa yale ambayo tumeyaona na kuyatafuta na kuyasoma, tunaamini kwamba maombi hayo yanaweza kukatiwa rufaa. Kwa sasa issue iliyopo ni kusubiri mahakama itasemaje, yaani kwa maana ya tafsiri halisi kwamba je, maamuzi ya kuongezewa muda yanaweza kukatiwa rufaa au hayawezi kukatiwa rufaa.
Na kilicholeta huku kikubwa ni nini watu wanataka kufahamu?
Ni kutokuridhishwa na maamuzi ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa sababu hatujaridhishwa na hayo maamuzi, maana yake ni kwamba tuna haki ya kukata rufaa, na ndio maana tukawa tumekata rufaa kuja mahakama kuu, kwa sababu hiyo ni haki yetu. Kama hujaridhika na maamuzi unakata rufaa. Yes.
Sawa. Kuna chochote kimeongezeka kwenye rufaa yenu ama ni kile kile?
Hamna kilichoongezeka kwa sababu unakata rufaa kwa sababu haujaridhishwa na maamuzi na mwenendo wa mahakama ambayo ilitoa maamuzi yale ambayo unakatia rufaa. Sasa hauwezi kuongeza vitu vipya unless mahakama imekupa kibali cha kufanya hivyo, na kwa sababu sisi hatujaomba hicho kibali, mambo ni hayo hayo ambayo tunayakatia rufaa, hakuna kitu kingine kipya.
Na nafasi ya kushinda kesi hii ipo kwa namna ukubwa, kwa namna kubwa namna gani ukiangalia au ukiachia na kile kilichotokea katika mahakama ya Kisutu?
Unajua kimaadili mimi sipaswi kusema kama atashinda kesi au la, kwa sababu moja, maadili yangu hayaniruhusu, lakini mbili, ni mahakama ambayo inafanya hayo maamuzi. Kwa hiyo nikisema kwamba na nafasi ya kushinda au sina nafasi ya kushinda, maana yake nakuwa naivua mahakama kazi yake au nakuwa naingilia kwa namna moja ama nyingine katika kufanya hayo maamuzi. Sisi tunasubiria kitu ambacho tunahakika nacho ni kwamba maamuzi yatakayotoka yatakuwa ni maamuzi ya haki na maamuzi ambayo yanaakisi sheria zetu zinasemaje kuhusu taratibu nzima za rufaa na namna ya ushughulikiwaji wa haki za watu, ukizingatia kwamba kesi hii ni kesi ambayo moja, ina msisimko mkubwa kwa jamii, lakini pili, inahusisha mambo ambayo yanagusa haki za watu za moja kwa moja. Kwa hiyo ni hayo.
Shukrani.
Asante sana.